Bwana hebu tazama namna ambavyo RK anapata kumtazama dada yake Nice, na tazama namna Nice anavyomtazama kaka yake RK. Utagundua kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani yao, there is something behind. Sasa ukijaribu kufuatilia na namna ambavyo mimi nimejaribu kufanya uchambuzi wangu, nimegundua kwamba RK kuna muda atakuja kumtumia dada yake, kwa sababu ukijaribu kuangalia pia dada yake naye anajirahisisha sana kwa kaka yake, na ikumbukwe kwamba hawa watu wanashare mama tu, sio ndugu wa damu kabisa, kwa sababu baba zao ni tofauti. Sasa ukijaribu kuangalia namna ambavyo dada yake Nice anamtreat RK, utagundua kwamba kuna kitu ambacho kimejificha kwenye moyo wake. Vipi unahisi kwamba au unafikiri kwamba dada yake Nice, I mean dada yake na RK atakuwa anampenda kaka yake? Tutafahamu hapo mbele. Endelea kuwa karibu na mimi, nitakujuza mengi ambayo yamejificha kwenye tamthilia hii ya Siri ya Huba. Kama ulivyoambiwa kwamba hii series inaitwa Siri ya Huba, na hizi ndo siri za Huba zenyewe ambazo zimejificha katikati ya haya mambo. Sasa RK kulingana na shida ama changamoto ambayo ameweza kupitia, amempoteza mwanamke wake, lakini sasa mimi ninafikiri na wewe pia ukijaribu kutazama macho ya RK namna anavyomwangalia dada yake, utagundua kwamba huyu mtu asipokuwa makini anaweza katembea na dada yake ili kuweza kujiliwaza ama kuliwaza nafsi yake. Au unasemaje ndugu mpenzi mtazamaji, mwanafamilia unayefuatilia chaneli hii na unayefuatilia series ya Siri ya Huba? Hebu kama umeitazama vizuri series hii kwa umakini na episode hii kwa umakini, utajaribu kuangalia vizuri namna ambavyo Nice alikuwa akimtreat ama anamchukulia kaka yake kwa sasa hivi. Ni kwamba kuna kitu ambacho kimejificha kwenye moyo wake, japokuwa sio rahisi kuweza kugundua kama una macho ambayo hayatazami mbali. Kwa watu ambao tunaona mbali, hiki kitu tumeweza kukigundua kabisa. The way ambavyo Nice anamwangalia kaka yake RK ni kwamba kuna kitu kitakuwa kimejificha kwenye moyo wake, anatamani kumwambia, na ndio maana pia alionekana kufurahishwa na kitendo cha dada yake Aisha kuweza kuolewa na mwanaume mwingine na sio kuolewa na RK. Ni kwamba haya mahusiano yao hakuyafurahia kabisa, mbali na kwamba Aisha ni dada yake na Nice. Lakini pia kuna baadhi ya maneno ambayo Nice alikuwa akiongea na dhihirisha kabisa huyu mtu anampenda RK. Moja kati ya maneno hayo ni vile alivyomwambia kwamba anahitaji akafanyeje, akamtandikia au akamwandalie kitanda ili bwana RK aweze kulala, lakini pia alihitaji kumnywesha ama kumulisha chakula RK. RK akakataa. Inadhihirisha kwamba huyu mwanamke atakuwa ana kitu ndani yake ama kitu ndani ya moyo wake. Sasa pia upande wa pili kwa bibia wanamuita Aisha bwana, huku ameweza kukutana na mazonge mazonge, watu wanasema kwamba ameruka mkojo, amekwenda kukanyaga kinyesi, kwa sababu bwana Aisha alikuwa afahamu kwamba Duma alikuwa na mwanamke mwingine, lakini pia hata sisi tulikuwa tulitambua hilo, kwa leo tumeweza kulitambua bwana, kumbe Mr. Duma ana mwanamke mwingine, lakini pia mbali na kuwa na mke ana mtoto pia. Sasa Aisha hiki kitu bwana kitakuja kumfanya aweze kujuta kwa nini alimwacha RK na kukimbilia kwa mwanaume mwingine, na sio kukimbilia tuko, amekwenda kuwa mwanamke mwenza, yani mwanamke ama mke wa pili. Hii kitu bwana kwangu mimi nimeweza kuifurahia kwa sababu huyu binti ameweza kumtesa kijana wetu RK. Sasa hii kitu itakuwa ni poa sana kwa sababu inamfaa, kwa sababu huyu mtu amemuumiza kijana wetu, na hili swala liliniumiza pia mimi, japokuwa ilikuwa ni shida kuweza kusema. Sasa nikukumbushe tu kwamba hiki kitu kinakwenda kwa jina la Siri ya Huba ama msimu wa pili wa Siri ya Huba ama another version of Siri ya Huba, yani Siri ya Huba season 2. Tukiachana na huko tuje upande wa pili bwana, yani humu ndani kila mtu amemchoka mwenzake. Sasa Veso pia amemchoka huyu dada Maria, anamjibu majibu ya kejeli, yani amheshimu kiufupi, anamwambia vipi, unataka nikulambe miguu ili uamini kwamba nakuheshimu? Sasa mwanamke huyu Maria bwana, hii kitu nayo pia inamfaa sana kwa sababu huyu mwanamke amecheza na moyo wa RK. Kwanza kabisa aliweza kutoa ujauzito wa RK. Sasa nafikiri hii kitu inamtafuna mpaka leo, na ndio maana hawezi kupata furaha yake kabisa kwenye maisha yake mapya ya mahusiano akiwa na Veso. Sasa hii kitu ni poa sana na ninafurahia sana tu, na ninaamini wanafamilia ama mashabiki wa hii kitu mnamkubali RK na mnaamini kwamba hii kitu inayomkuta mwanamke wake wa zamani Maria iko poa sana. Veso amemchoka huyu mwanamke, sijui ni kwa nini haya mambo yote yanamkuta. Je, unafikiri ni kwa sababu Laana ya RK bado inatembea kwake, kwa sababu aliweza kukiua kiumbe kilichokuwa ndani ya tumbo lake ambacho kilikuwa ni kiumbe cha nani? Cha RK. Sasa nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii na ujitahidi kabisa kuweza kutoa komenti zako kuhusiana na episode mbalimbali zinazofuata.